So akanipatia towel, nikaenda changing room, mi nikaingia hivyo, nimefunga ka towel, nikafungua nikaingia. So ukiwa ndani ni dark. Huwezi ona vizuri.
Derkman FTG.
Derkman, kina Derkman ndio wamejaa huko. So unaweza ona kuna wasee wamekaa cause iko na steps. Nakumbuka zile movie za kitambo vile kulikuwa na steps.
Yeah.
So unaona tu wasee ndio wamekaa huko, but huwezi waona.
But hawaoni. Na huwezi okota pia sabuni.
Hey, wewe. Sasa kidogo mtu akisimama,
Ehe. Huh?
Yani yeye ni mblack kila mahali. Ndio sasa akienda kutoka akifungua hivi mlango, unajua light inaingia kidogo.
Joe, hii ni story gani unatupigia?
Nikapiga hivi, hii nikashindwa. Kwani nimekaa amongst kina nani?
Bana, tupigie story gani?
Umeona venye Max alikuwa amemwangalia?
Nilisema aje? He went to see some ass.
Sasa bro, wase wako butt ass naked bro.
Hey.
I said it. Butt ass.
What's up, Wave Riders?
Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh.
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
We are the K-Clique Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.
Hey, Wave Riders, welcome to another energetic and emphatic, enigmatic, cocastic, fantastic episode 63. It's me, your boy Orlando, to my far left. Eh?
Anilonga ni Odhiambo.
Ini longininga.
Kijana mpole Joe.
Mm-hmm.
Derkman FTG Bula Matari, mzungu kutoka Southern Sudan.
Asante. And always tukianza tena usisahau subscribe, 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 share, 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 like. Tunakupenda mwa. Lakini podcast ikianza niko na onyo. Wasichana wa massage parlor na wasichana wenye wanafanya kazi kwa kinyozi, one day mtakuja kukufiwa na mtu kwa mkono yenu bwana. Ndugu yangu, msichana wa kinyozi
Ulifanyiwa nini? Ulifanyiwa nini?
Inategea.
sijui, hey, anadhani anakusaidia we. Kukuwa na haga si kumaanisha we ni masusi.
Kumbe si mimi peke yangu nilikuwa naumia.
Hey, msichana wa kinyozi anaanza kushika kichwa hivi, anafanya kuku, kuku, utavunja spinal cord ya mtu msee.
Unajua kile mimi husema, nawaambianga niko na haraka, nipake tu mafuta nitoke.
Hey.
Unajua kinyozi kitambo ilikuwa ile wingi kinyozi, upigwe na ka 20 bob kako na mkia ta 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 na spirit
Hey.
But
unatoka. Unacheki? Back then ilikuwa kinyozi.
kinyozi iliacha kukua 20 bob lini?
Ah, kitambo sana, kitambo sana.
Ushago kwetu bado ni mbao.
Hey.
Walai, kumsalaba ukienda kunyoa ni mbao, 20 bob.
Wala
Haiwezi kuwa mbao.
Na unapakwa hadi spirit.
Shida utapigwa kati ingine iko huku. Huku ndio wameanza kuchongea sasa.
There is something about a man and a loyalty to their barbers. Unacheki?
Hapana, siku hizi wacha nikwambie kitu.
Walai tena.
Hakuna loyalty hapo. Kuna wasichana wenye nasema sahi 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 wenye watakuja kuua mtu. Kuna wasichana wako na matako kwa hizi vinyozi. Hizo ndio vitu zenye watu wana nini? Ndio vitu zenye men wanafuata.
Wasema after shave services.
Wako na jegi.
Ah, ah.
Wako na jegi.
Kwani una nini aje?
Oh.
Ana jegi.
Kwani ndio unachagua mse atakumassage?
By the way, kama huja notice, kinyozi si lazima kuwe mnoma sana. So long as anajua kupiga cut na sikuchome na hiyo towel.
Masusi ndo anamata.
By the way, mbona unatumianga towel za white? Saa zingine bana sijaoga ndugu yangu. Alafu anakuja anafanya towel za white hivi. Hapo ni
Inabaki brown.
Inatoka brown.
My friend use some black towels. Hey. Enye kinyozi ya siku hizi itabidi ninyoe nyumbani.
So alafu by the way, mbona sijui kama umenotice Nairobi wakiadvertise hizo massage parlors hizo ni dem anakonga amewekwa hapo. So huwa sielewi mbona mnaweka dem hapo.
Ni dem mwenye hata angalii mbele.
Ni wewe anaangalia.
Hapana.
Wewe.
Enye.
Hajaelewa.
Mimi sijaiona poster ya dem anaangalia
Jamani, jamani.
Haujaona na lazima kuwe dem mwenye ako na hips.
nyuma. Na hiyo hips wanayo.
Alafu lazima ak mgongo yake hivi. Jamani, massage.
Acha nikwambie, you see in business kuna vitu zenye kutaka kuuzia wanaume, tumia kitu enticing. We imagine kwa poster massage wameweka picha ya Fellah, utaenda?
Acha ikae.
Okay, what?
Ama wameweka picha Alpha, utaenda massage?
Wacha niumwe na mifupa zangu tu.
Exactly. But hapo hivyo wake picha ya dem fulani amebeba, kona dhudha, kona jegi, utaenda?
Hey! Hapana, lakini unajua massage inafaa kuwa kitu medical.
True or false?
Ni medical.
By the way, ni medical.
Ukiwa mgonjwa ni medical.
True or false? Juu mi najua kuna mtu mwenye anajua kushikashika huku chini ya nini viganja viganja nini, kuna maveins huku sijui ukishika hapa ina connect na coccyx nini.
Miguu. Ati koko
Inaitwaje huku oblongata nini?
Manzi ukija
Medulla.
Ni vitu watu wanasomea.
Wetu wanasomea.
Siku hizi kama uko na haga, uko na boobs na unaweza vaa hizi booty short. Kuna hizi booty short wanazinunua wapi? Ni Kenya uniform.
Unataka kuvaa? Unataka kuvaa?
Utakula kuzinunua.
Hapana, nashangaa wananunua wapi juu mimi pia nataka ku nini, nataka ku venture into sales. Naona wanazinunua sana.
Ehe.
Ziko na colors mob mob. Zinakaa kama hizi ma rainbow rainbow shorts.
Ogopa hizo colors wewe.
Si ndio? Massage unaenda hata mtu hana nguo ndani jamani. Massage gani hiyo lakini? Sawa tu.
Kuna hii category inaitwanga massage nuru.
Ha?
Wenye wanajua wanajua.
Massage?
Hiyo ni whereby unapewa massage na mwili ya huyo msee.
Ha?
Oh, ile yenye mna nini soul zenu pamoja.
So udem anajipaka oil and then
But no.
unakuwa turned on kwa mic jamani.
Ah,
By the way, najua.
Hey.
nimemaka.
Lakini hakuna anything sexual though.
Eh?
hakuna anything sexual, anajipaka tu oil, wewe umedoza hapo, and then anaanza kujirabrab.
Ni sexual. Kwani atajipaka mafuta?
Hapana, hakuna anything sexual.
Ngoja, ngoja, akijirabaraba amevaa nguo,
Atajipaka mafuta juu ya nguo.
Ame
No.
ako ndethe kabisa.
bikini tu, like ako bikini, like ni skin to skin.
Adam and Eve. So therapy.
Agenda ni gani? Ni mbao ama?
Sijui ya jina ni gani,
Hapana,
Eh?
but inakaa tu kwa
agenda ni hiyo. Unajua when the body vibrates in a certain frequency with the other body, hiyo vessel inatoanga mpaka stress.
Uh-huh. Thank you for saying nothing.
But unajua by the way, hiyo kitu haikuangi sexual if you don't want it to be.
We niambie, we check Orlando.
No, underline the word if you don't want it to be.
Azi, niko na swali, niko na swali. Umeingia hiyo massage Nuru ya Joe amesema. Mdema ametoa tu afu upate ni type yako, shape nini, kila kitu iko on point. Anze kujirab, anze tu kujirab tu kwa mwili yako.
mimi hata kama si type yangu.
Wewe unanga standards, nyamaza.
Hadi mi am a cheap man.
Now,
Hapo bro.
Ikikuja hapo, hata kama si type yangu.
Tukue tu honest tu, tuonge tu kama wanaume, tule cha ukwelo.
Dem yote akitoa nguo ako tu sawa.
We zilenga. Unaona umeanza kutafakari.
azi
Hakuna, hakuna.
By the umaipata full massage.
nashangaa tu na wewe.
Wacha na hii ya shingo ya baba wanatumizanga huko.
Hey, mi ukisema kwanza kuna msichana fulani alikuja akashika kichwa yangu hivi.
Full massage. Umaye
Ati ngoja kwanza najua kitu nafanya. Akafanya hey!
Alikuwa Mkisii.
Don't mind the accent. Wewe ni nini wewe? Ni nini wewe?
Si ni details tu.
Shimo wa Kisii, Shimo wa Kisii.
Sawa basi acha niseme hivi. Oh, don't mind the way I'm doing it. Kosa ni wapi?
Shimo 11.
Mkamba.
Kwani wakosi jibu?
ati don't mind. Na hiyo soprano maybe mkisi.
Labda hata ni kindiki.
Mimi peke yangu nimerealize Wakisii wakiongea Kiswahili wanakuwa na bass, lakini wakitransition hivi kwa Kikisii inakuanga high pitch.
Alafu nilirealize Wakisii hawezi ongea polepole, like hata kama ni kupiga story hawezi kuwa na low tone.
Lazima iwatoke shout. Nilikuwa nauliza ama ulikuwa unataka kusema? Nilikuwa nataka kuuliza kama mmaipata massage.
Endelea.
Like full body massage.
Mimi sijawahi.
Wachana hii ya baba, hii ya huko.
Mimi massage mtu akinishika tu mapaja, it is over, we are starting another session.
Ni hivyo.
Ukiguza tu mapaja pa.
FTG umepewa massage?
He's a cheap man. Yeah, mi mdemu wangu ashai.
Mi nishaenda massage, I remember.
Kwa hiyo na mdemo wako bwana amesomea massage. Hao ndio watakuua kwa nyumba.
It doesn't matter.
Watakuua kwa nyumba.
It doesn't matter, my brother. I enjoyed. It doesn't matter.
Hey!
Na mafuta ya nazi.
Azi.
You can't afford nini body oil.
Zi, it's a special eucalyptus oil.
Hey.
Eish.
Yeah.
Kali nini na Mento Plus. Yeah, Mento Plus ni special eucalyptus.
Menthol haiwezi nuka eucalyptus.
Essential oil.
Walitumia hapa Elianto.
Kuna vitu zingine by the way, kuna hiyo there's a time I went to hii hotel iko pale Nairobi inaitwa Parklands.
Uto. When? When?
Some time back.
When? Okay.
Ni sports club. Nasikia ni sports club Orlando.
Haya, je, sawa je.
So kulikuwa na hizo stuff and then kuna hii kitu inaitwa sauna.
Continue.
Sona, please.
Hey, Orlando, naona unazitambua sawa.
Uliziona sauna.
Sauna ya. Hey, Fatuma.
Sauna.
Ati inaitwa aje pronounce?
Sona, bra.
Sauna.
Uh-huh.
But iandikwi hivyo.
Mi nafaa tu confirm hadi pronunciation.
Bro.
Mi simtrust.
Ni sauna.
Sasa tuseme trauma.
Ngoja, ngoja.
Tuseme trauma. Sema trauma sahi.
Ni trauma.
Acha confirm pronunciation.
Ah?
Sauna.
Orlando, si confirm pronunciation.
Confirm, alafu mi nikiendelea na story.
Si Google, bro.
So okay, so unaijua ni nini? So basically what it is, for those people who don't know what it is, it's a room, enclosed room. Na imefungwa hadi na foil. Karibu niseme coil. Foil. Like unajua hii foil yenye unafunga vitu ndo Bas, exactly.
Ile chapo.
So hiyo room iko enclosed kabisa, hakuna pali air inatoka.
Oh.
And then ndani ni mawe na makaa wameweka ndani. And then hiyo si ungoje.
Niko na swali.
And then hiyo makaa inachoma hiyo mawe. Alafu sasa nyinyi mnakaa hapo na maji, mnamwagia tu hiyo mawe iki. And then hiyo room iko na joto.
Foil.
Jo, nikuulize, mkiwa hapo ndani alafu msee ashute.
Hiyo ni mafina kuwa treated.
Haiwezi, first of all haiwezi waka. First of all haiwezi waka.
Bro, ile
But mtakuwa na siku mrefu. But then cause imagine
Iko
mnaweza
hiyo oil
enclosed, ni airtight.
dedi.
ni airtight. Cause unaona hiyo
Ah,
Jo, unapumuaje place iko airtight?
si usikie.
ayo mnaweza dedi.
Sasa mkiwa huko ndani, unaona hizo oil yenye unasema they sprinkle, like msee tu anakuja anafungua mlango psh, psh, and then anatoka. So by the msee akinyamba huko ndani, ajaja, nyi mnaumia.
Cannot be me.
Mnaumia. Haya, kuna hiyo.
Atoe silencer.
And then another requirement ya wewe kuingia kwa hiyo nini, lazima ukuendeze.
Ah, watu wanakonga na
Unaingia solo ama mnaingia mbogi?
Lazima wasi uko huko ndani.
towel. Ndede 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 bolingo nangai.
Lazima uingie huko.
Eh? Eh?
Umeingia na batsuit.
Ah, watu wanaingianga hata na nini.
Si mimi ndo nakuambia.
But from the word foil, nilijua umeenda place cheap. Hey, foil.
Aluminium foil.
Sikia, sikia, unasikia, sikia. It's a like container hivi imeundwa na mbao.
It's a like a
Like ukiwa ndani ni mbao. But ukiangalia, okay, ukipata maybe ukiangalia vizuri nyuma hiyo mbao kuna foil. Of course tena nje it's well like made, but lazima foil ndo i maintain hiyo hewa ndani, hiyo hot heat. So the first time mimi nimeenda huko, nimefika pale kwa receptionist nimwambia, ni aje mimi nataka kuingia hii sauna.
Yeah. Mali wanaume wako naked.
Mimi sikuwa najua sasa uingia huko nini.
Sema tu, sema you want to see us.
So mi sasa unaharibu.
Ah, unaharibu.
Kwani ulikuwa unadhani unaenda kuona nini? It's just being honest.
Hakuwa anajua, wacha nimtetee.
Mi sikuwa najua wase wanaingianga hivyo. So akaniambia, first of all akaniuliza how old I am, si ndio?
Haukuwa unaona watu wakitoka huko ndani? Oh, for consent purposes, eh?
Nikamwambia.
For consent purposes.
Mi nikashindwa, by then nikashindwa mbona
Ukishaingia huko ndani.
Consent.
ananiuliza age.
Consent.
Si mi nikamwambia, akaambia okay, uko sawa, unaweza ingia. So akanipatia towel, nikaenda changing room, mi nikaingia hivyo, nimefunga ka towel, nikafungua nikaingia. So ukiwa ndani ni dark. Huwezi ona vizuri.
Derkman FTG.
Derkman, kina Derkman ndio wamejaa huko.
Eh.
So unaweza ona kuna wasee wamekaa cause iko na steps. Nakumbuka zile movie za kitambo vile kulikuwa na steps.
Yeah.
So unaona tu wasee ndio wamekaa huko, but huwezi waona.
But hawaoni. Na uwezi okota pia sabuni.
Hey, wewe. Sasa kidogo
Ehe.
6:30.
mtu akisimama,
Huh?
yani yeye ni mblack kila mahali. Ndio sasa akienda kutoka akifungua hivi mlango, unajua light inaingia kidogo.
Jo, hii ni story gani unatupigia?
Nikapiga hivi, hii nikashindwa. Kwani nimekaa amongst kina nani?
Oh, bana tupigia story gani?
Umeona venye Max alikuwa amemwangalia?
Nilisema aje? He went to see some ass.
Sasa bro, wase wako butt ass naked bana.
Eh.
I said it.
Butt ass naked. Na ni wazae.
Wewe ndio uko na towel wewe peke yako.
Mimi ndo nilikuwa tu na towel nimejifunika tu hivi.
Hizi vitu ndogo ndogo zisifanye usimuimbie baba.
Bro, trauma.
Walai.
Si trauma, ni umaskini tu ile ya kusumbua.
By the way, afu ina wadosi hiyo, unajua nasikia ni sports club. So kulikuwa na hiyo and then kulikuwa na ingine steam room.
Exactly.
So and then kuna place ya kutulia, wanaenda wana doze hapo. Hiyo ilikuwa shock kwangu.
Like your steam room is only different now from other sauna years.
Steam room sasa it's more humidity iko high. Ni high ama low?
Eh.
Like kuna hiyo steam.
It's lower, it's lower.
Like iko wet. Ni wet.
Orlando.
Hiyo nayo ilimtraumatize.
Steam iko higher.
Ai, traumatize.
Unaona masomo akipata do, wanaenda kama hizo masaa. Wanaona akipata do akimbia kwa Gilbey's. Tofauti iko hapo.
Ah, hiyo ingekutraumatize walai.
Tofauti iko hapo Orlando. Sauna Gilbey's. Shida iko hapo, unaona?
We?
Wewe ndo kidogo umekimbia
But ass
Alafu ni
Shiva.
naked, but ass naked risky.
gender like kuna ya men na kuna ya female.
Si ungejifanya dem.
You should have gone to the
Huwezi ingia madem. Si ni different, ni kama washroom.
Mbona si watu ni watu wakubwa.
Ni washroom.
Si wewe ni straight.
Huh? Hapo hakuna mambo wewe ni straight, wewe ni gay, hakuna. Ni kama washroom, ni vile huwezi ingia choo ya wanawake. Pia hiyo huwezi ingia hiyo sauna ya madem.
Because pia madem huko pia wako sha.
Na kama ni bibi yako. Bibi yako.
Okay, so
Unless ni personal sauna hiyo yenye mko nayo home.
hiyo kitu inasaidia nini? Like hiyo steaming.
Sijui ati inafungua pores, but ni smart.
Pause.
Unaingia huko
Hakuna.
Pause.
Oh, inafungua holes pia.
Pause.
Pause.
hata halls manze, 'cause nilitoka huko ndani nikasikia halls fulani zimefunguka ba.
Hey, Joe. Huh?
Pause gani?
Mapua huku.
Oh.
Like
Oh, ulikuwa na homa.
Oh Lord. Oh Lord.
Ulikuwa unafikiria nataka kusema halls gani?
Ah ah. Ah ah. Hatuendi huko.
Ulikuwa tu na homa, Joy. Homa kidogo kidogo ya baridi nini nini.
Hey. Sasa nikae tu poa.
So it was something that, but it's worth it by the way. Tunapaswa tuende tujaribu siku moja.
Hatuwezi.
Ha?
Hayo mchezo mimi sifanyi.
Sikia vitu amekuja ku advocate for.
Tunapaswa tuende huko tuingie tuna mataulo huko ndani.
Wa, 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 wa.
Ayo hiyo.
Ah.
Ai, ilikuwa vibe. Ilikuwa vibe huko.
Ai.
Mimi
Ilibaba Mapoko River Road hiyo naezi.
niko na swali. Haiko away from it topic by the sitaki niwanyime hii raha yenu.
Sende mbali, sende mbali, sende mbali. Sende mbali.
Talking of madem, maboy,
Sauna.
hatuwezi kuwa pamoja, consent, nini nini.
Sauna.
Mbona wasiwafuta mostly wanakachingi hizi cases za rape? Why?
Okay, so
Hata sifuta. Okay, I think mtu alisema, ukishakuwa a celebrity, you should have your limits around a female fans.
Female, yeah. That's true.
You one wrong movie is a turn ikuwe ni assault, a turn ikuwe ni a sexual offense.
Majuu hata ukiangalia dem, nasikia majuu dem akipita
Hizi hizo muache Kenya.
hakuna kupita na haga yake.
Cat calls, hakuna cat calls huko.
Catcalls, I think catcalls hata ni kuoverdo. Ile tu kuangalia haga ya mtu majuu, ukiangalia hivi wako na CCTV. Tich! Ushapewa ticket. Fine.
Kuna tabia zingine msipeleke huko nje. Tabia ati msupa sasa, hiyo ni assault.
But msupa sasa is okay. Like sina English though. Nini unajam?
No, but unajua
Hey, kwani mimi nakwambia usitembee huko nje?
But I think uko right.
Zuru nchi mbalimbali. You think? You think? You think?
I think Max ako right cause unajua in real sense watu wenye washa establish, let's take kwa perspective ya mtu mwenye tuseme artist or anything, watu kwa age yenye tumefika, it's very hard for us kushobokea msanii ama
Kushobokea ni?
Pana, huwezi tumia word ngumu alafu kwanza ikuwe Kiswahili jo.
Ongea Kiswahili. Ongea, hata si Kiswahili, hebu ongea vile tunaelewa.
Hey.
okay, sijui niseme aje, ni
Ongea Kiswahili.
What's kuchoboka?
kama ile kukuwa overhyped cause umeona msee.
Oh, oh.
Okay,
start
Ah.
Sauna imefanya nini kwa mdomo?
Starstruck.
ba unajua Orlando unaona kaa hapo, endelea.
Kukua starstruck eh?
so unaona kama hii age yenye tumefika, hata Nadia Mukami akikuja hapa hakuna hiyo yenye tutarukaruka, but okay, wewe utarukaruka basi, but tukienda kwa perspective ya let's say mtu ndiye ametoka chuo, tuseme form 3 ama nini, alafu ameona hivi Nadia Mukami hapa, that is just an example, anakuanga ile ya ako all in.
Nani? Nani? Talk for yourself.
Sasa ukikuja tuseme sasa mi ni msanii mwanaume, time tuseme kuna holidays, how will I know them ni underage?
Hyper. Si unamuomba ID?
In a perspective ya cost, tuseme tu perspective ya cost
ID. We, hiyo ni kitu tulikuwa tunaongelea juzi hapa hata na ID ya kuonyesha ID na upige picha na
ni sawa, but exactly.
Bila acha nikwambie.
kuambie I consent.
Akuonyesha soft copy kama ana.
Shida ni kuna wasee, kuna maparo huku nje hawachungangi watoi wao vizuri. Unaona, mimi ni msanii, tuseme nimepatana na dem kwa club, definitely ndajua hajaingia hapa kama yeye ni underage.
Exactly.
Then after mimi nimeenda na yeye, inakuja inakuwa kesi yo, unajua ni aje. So me I think those are some of the cases zenye zinakujanga zinapata ma celebrity wako kwa pia vitu zenye ziko weird and all that.
Ni ukweli FTG kama unasema. Lakini sasa ujue si maceleb pekee huwa wanapata. Unakumbuka ile story ya ule msee alikuwa jela yenye alikuwa anapiga story ya ile threesome?
Nani?
So there was this guy alikuwa alipelekwa jela because ya kudoze na underage. So alikuwanga anahojiwa na hizi ma TV, hizi ma YouTube channel TV zenye ziko Kenya. So alikuwa anaambiwa hii story. So yeye udem wametoroka home kwao. Wamekuja kukaa kwake. Si ndio? So siku ya kwanza akauliza, hey, form ni gani? Si ni basi mwache nimalize hapa niwapeleke home. Ati hapana, sijui tumekosana na madhe nini nini. Na udem alikuwa na beshte yake.
Tumekosana na madhe nini, hatuwezi rudi, so tunaona tu tudoze hapa.
Beshte yake dem.
Beshte yake dem. So ni yeye boy peke yake na madem ni wawili.
Oh.
So udem wakasema ni sawa, akawakubalisha mnaweza doze. Wakadoze, yeye alidoze kwa bed na dem yake, ule mwingine alidoze wapi? Kwa kiti. No, it was other way round. Mademu alidoze kwa bed, yeye akadoze kwa kiti.
Eh.
Si ndio? Akaamka asubuhi, akawachia fare. Akamwambia, ni aje? Hii fare ndio hii pesa ya breakfast, nyi mjisort, mkimaliza mfunge mlango muende. Yes, ameenda akapiga mboka nini, kurudi jioni. Akifika pesa yenye alikuwa amewachia fare, wamenunua sapa, wameosha mavyombo, wameosha manguo, nyumba imepigwa deki mbaya, kuna shine, unajua ile mamovie ting ting, kuko sawa.
Allah. Wamechia do.
Sparkling clean.
Sparkling clean.
Kitomanjeri, eh?
Boy ako hey, kwani form ni gani? Mbona mkwenda mtaa? Ati unajua juu tushalala nje siku moja, sasa tukirudi yo tutapigwa nini nini.
Bude mpigwe tu. Aha, endelea.
Sasa kidogo kidogo ukasikia ati oh, sasa unajua sijui kuna baridi, ati hii bed ni kubwa. Yaani hao mademu wanaanza kusuggest hivyo by the way. Bed ni kubwa, si lazima udoze kwa si lazima udoze kwa kiti, unaweza kuja udoze
Kwa kiti.
Cannot be me.
na sisi, bed ni kubwa sana.
Tunaweza toshea.
Alafu
Ngoja. Au ni masizi?
no, si masis, ni mabeshte tu.
Oh.
Ni mabeshte.
Endelea.
Boy akakuja akadoze. Na sasa ati alikuwa anasema ati yeye alikuwa anasikia joto, sasa akatoa trao, akabaki na boxer. Madem pia walikuwa wamebaki, unajua na mapajamas. Kidogo kidogo kakatamba. Na alafu kidogo kidogo si wao wakaenda home, wakaulizwa mlikuwa wapi, tulikuwa kwa nani? Hey, alikujia akamwambia unajua ni watu hata hawajafika 18. Ndani.
Ngoja.
Sasa
So
Ngoja, niko na swali.
hapo anajua
Hakuwa anajua ni wako underage.
Among hapa kama mademu wawili, umesema mdemu mmoja alikuwa ni demu wake.
I think so.
Huyu demu wake alijua ubeshte yake ni under 18 and yet alikubali adoze na boys wake.
wote ni maunderage.
Mademu unajua unaweza uliza sometimes age.
Ngoja, what in underage?
What is my underage?
So huyu boys alikuwa anadate an underage.
Ati hakuwa anajua yeye ni underage.
Bombo clat.
Hakuwa anajua yeye ni underage.
wala hiyo huwezi jitoa.
Mi kuna vitu lazima nijiepushe nazo siku hizi. Wasichana wasio na ID kuenda kuvisit mtu kama ni boy alafu anavaa kondiko usiku ati mi uvaa tu. Ati mi udozi tu na, mi udozi tu na.
Kuna wase ufanya hivyo?
Iko we basi ah?
Ulijuaje?
Kwani nyi watu marafiki zenu wakaaje?
Yes, anavaa ni kondiko.
Wait, ati
Ha?
Ulijuaje? Who are your friends? I'm not your friend anymore. Who are your friends?
Ati unaenda
Si mtu anavaa tu. Mi udozi hivi tu usikii.
Hakuna.
Mimi.
Hakuna, hakuna.
Na condom.
boys.
Kuna mtu anavaanga tu analala naye.
Ati sasa itasikia baridi
Na kwani itasimama the whole night?
Unajua the sad part ni ati tuseme umejieka kwa mess kama hiyo.
Mimi sijui. Labda tight wet dream.
Let's say hata ukue artist mkubwa aje.
Ujue shida yake kwa wapi?
Alafu umeenda umeserve kifungo. Hata ukirudi manze, hata ukitoka huko hivyo, life yako inaweza kuwa the same kweli ukikuwa nje.
Haiwezi kuwa the same.
Hebu saidieni Joe.
Pateni jo maji.
Hapana, unajua hiyo story imenikumbusha gani? Kuna video nilikuwa na cheki. Msee ameenda kwa chemist, akanunua condom. Akauliza huyo msee, naweza ingia hapo ndani nijaribu kama itatosha.
La kuipima hapo.
Nataka kujipima nione kama itatoshea.
Si ni kama ule mwenye pia alinunua CD akauliza na ya ulimi iko. Hadi ule mwenye alikuwa anauza kama angalia ile ya erada.
Ati na ulimi. By the way, lakini ni serious.
Lie.
Hiyo stuff ni serious. The reason why tunaongelea hii is because by the time you are shooting this pod, Thomas Partey amepatikana na hizo charges za 5 alleged, yeah, sorry, alleged.
Thomas Partey. Alleged.
As we are talking now, it's alleged, allegedly.
Allegedly.
Amerep like, allegedly amerep like 5 ladies. Ndo anakuja kuclaim. Na
Actually, the case ni from 2021.
wait, what?
It's been under investigation.
Oh, ni kitu ilikuwa ina investigatiwa.
Yes, 2021.
Sasa mbona imeresurface sahi? So amekuwa confirmed ama?
Maybe court dates ndio zimeipusha hadi saa hii. Unajua pia saa zingine court haiendangi venye wewe unafikiria jo.
Ay, fuck. Kuna wase wa Arsenal wanasema ni kuingiliwa na nini.
Usianze.
Inaweza kuwa. Acha nikwambie kitu. Ukifika hiyo stardom like I. By the way, watu wanajininingi tu. Kuna utapata, sisemi ati Partey is right or wrong. Sisemi ati hao wasichana wako right or wrong. But unaweza pata kuna mtu mwenye anataka kutumia hiyo kama stepping stone. As in, nimekula na msanii. Anaenda tu ana form tu drama zake huko.
Kupata ile limelight. Juu siku hizi unajua internet inalipa, unaona. So kuna wenye wanaweza penda sana kukua ni nini? Unpopular ama nini?
Popular.
Not popular, infamous.
Influencer.
Famous, influential, famous.
Infamous. Infamous. Anaweza taka ku make it through being infamous.
Na ni ukweli, ni ukweli.
Yeah.
Wase, they want to ride on that. They want to ride on your fame ndo pia wao wafike pale.
Ama maybe ana blackmailiwa hapo, we ulinikula.
And na sijui kama mnasikizanga, sijui kama huwa mnasikiza Mwaf.
Leta pesa ama niseme.
Kuna kitu Mwaf husema kwa Iko Nini, anasemanga like we live in a society whereby we are meant to believe women. Like anytime they say something, like we like
Yeah, huwezi argue na dem yani.
Where's again dem?
tunawaamini, like okay, yes, alitake advantage of me nini, tunakuamini. Yes, alijaribu kufanya hivi, tunakuamini. So imefika to a point whereby like I'm not saying like there are some claims huko nje that they're false, hapana. Of course kuna some weird and fucked up guys when they take advantage of young ladies, but also there are some ladies they actually take advantage.
Yeah. Yeah.
Consent ilikuwa during that time. Yeah, consent ilikuwa during that time, but maybe because either mlikosana mahali ama because maybe of your fame ama kitu yenye anaweza gain from that, anachukua advantage, anasema hakukuwa na consent, and then anaileta into a case.
Kweli.
Na hiyo inahappenia sana like a lot of like fame people. So mi husema tu if it's possible, mkae chini, mu draft contract and then assign, alafu muendelee kukulana.
Umesema before coitus.
Mademu wote wenye una nini nao coitus utakuwa una nini nao utakuwa unaandika ama okay, maybe ukwe na like a default draft yenye
Yeah. Mkitoanga tu nguo, sign hapo. Eka hapo kidole.
Umesema weka muhuri.
unakwanga tu umeidraft already.
Eka muhuri.
Unaona, useme tu maybe unakuwa na document yenye usha draft already, iko na kila kitu na iko certified na maybe an advocate or something. Juu pia lazima kukuwe na witness mwenye ako into law, you know.
Yes, inaitwa rich people's problems.
Unaita neighbor. Unaita neighbor.
You see, I'm well versed
You have a GLE outside there.
my friend.
But this is a history ya okay, tunaongelea history ya concert tumeshinda kuongelea. But naona place inafika kutakuwa na contracts zinasainiwa FTG. Itabidi unakuanga kwa bedroom yako uko na pile hapo, ama ikuwe like ni online, akishaeka tu
Itabidi.
Umesema unajua kusema hivyo pale unamaanisha ni wengi.
Pana, lakini pia
si unajua lazima upeane consent kila wakati.
Unajua the sad part, si ati kila time ni boy huwa ana initiate hizi vitu. Kuna occasion mi hata niko sure hata nyinyi ni ati tu men hardly talk about it.
Max hakuna.
But mi niko sure kuna machali tu wengi wenye ni mademu wamewambia cheki, unajua ni aje mi nilikuwa nataka kukuja hii shughuli iendelee. That is the sad part.
Yeah.
Na utakuta hadi watu wengi wenye, kwanza watu wengi wenye wao wana take advantage ni watu kama hao. What do you mean? Mi kuna time kwa hii tu mtandao ya TikTok hii. Unajua, unaona hii ufala yenye tulia.
Let's have it.
Unajua lakini Mark wallahi wewe. Unaona hii udu yenye ati unajifanya uko so friendly na wasee, watu wanaona wanaweza kuapproach venye wanataka.
Continue.
Kuna dem fulani amekuja hapo hivyo tukikuwa tu kwa live venye huwa tunaongelea tu vitu mob.
She wants to
Dem amekuja ameshaanza kuambia wasee, oh unajua life yangu ilikuwa ngumu. Mimi nikamwambia aje, this is not the space ya kuanza kuongelea about personal issues. Find your mom, your dad, or maybe your best friend and then talk to them about it. But kuleta hizi vitu kwa hii space haikuangi fiti. Not everyone mwenye anaisikia anaichukulia venye unataka ichukuliwe. Okay? Dem akaniambia it's fine na akanyamaza. So mi bado tukikuwa tuko ile live unajua unaonanga tu ka pop up. Since I was not the host, niko na pop up. Hello, can I talk to you about it? Nikaambia, but I'm not even your friend. Akaniambia, Mr. Mind, nataka niongee nitoke. So ile yenye tuna chat ndio, but at the same time bado tuko kwa ile live. Mi nami unajua nilikuwa mi naongeanga ufala most of the time. And watu walikuwa wanaongelea
Hauna decorum.
Hauna decorum, yeah.
hapo stories za udu, nikaambia wasee like, mi upendanga jegi nini.
Ai.
Udem out of nowhere bado tukiongea hapo hivyo akaniambia, can I have your number? Ni kucall tuongee. Mi nikampatia namba cause hadi hayuko Kenya.
Why not?
So the girl took my number and the first thing alifanya ni kunitumia jegi.
Jay. Very considerate.
Na hii hata mnavyoiona imeletwa na maji.
Yeah. Imeletwa na maji.
Unaona?
Hata
Imeletwa na maji.
Time yenye nilimwambia I'm not comfortable kuendelea na conversation kama hizi.
ukiangalia.
For real though, Z, unajua inaanzianga hapo alafu unaanza kuitwa babe.
Ai, FTG. Guys, serious, serious thing.
Uongo. Anadanganya.
Kiza, tulia.
Kuitwa ina shida. Kuitwa babe si shida.
Apart from me being now me kukuwa mwanaume, Kuna ile image yenye lazima ni protect as an artist.
Hapana, ni passport hauna.
Ni wewe tu uko hivyo.
Passport hauna. Si ni jegi iko international.
Unacheki?
Passport ndio iko.
But ni ukweli,
Unacheki?
FGG, continue.
yeah.
Kuna ile image yenye lazima ni protect.
Continue.
Nikamwambia, manze, hiyo conversation mali inaenda, mia inibambi. Cause definitely msee akikurushia kitu kama hiyo, una expect nini next?
Sipendi.
Atakwambia, "Cheki, inaweza ona huko chini," of which haiwezi. So ndo uavoid tu hizo vitu, ambia tu, "Manze, hii conversation mali inaenda, mia inibambi." Tumekaa tu hivyo, after some 3 days anaanza kusema, "Usikie jamaa alitake advantage, akaanza kunidanganya ndo nimtumie majegi, nini nini nini." So unacheki kitu kama hiyo venye imespark.
Sasa imagine kama umetuma.
I didn't DM. So time yenye ilibidi nimemwaibisha ni ile time yenye nilitoa hizo receipts. Guys, oneni.
Unawekanga receipts, nice, nice, nice. Ah, mimi naweka receipts.
Hii ndo conversation venye ilikuwa.
So you're just having some good drama huko kwa internet.
So unaona, so sometimes pia mi naweza ona, najua wanaume wengi huwa wanaficha hizo chat, so una delete ndo maybe kama uko na main asikuje apate, but sometimes it's just good to keep those receipts.
Ziweke.
Ndo ionekane nani aliinitiate hiyo conversation.
It is very okay kukeep hizo receipts,
It's very important.
Orlando, you should keep the chance.
zinaokoleaga wasee.
The archive, hata afadhali ama uzi screenshot uziwekage kwa folder fulani.
Haujaelewa. Haujaelewa, you should keep the chance.
Kaolando iwezi weka hiyo chance. But yeah, hivyo ndo kuko. But life inakuanga kitu ingine tricky, how to maneuver. Like hakuna mtu ametufunza how to maneuver life.
Hiyo ndo ukweli.
So there's a lot of traps that have been set out here, and na especially ukikuwa boy child.
Max. By the way, acha tu tukue nini. Story yangu ya simu ikiwahi pop up kwa pod. Huyu ni mtu anataka shida after this session. Tusikizane kuanzia leo.
Kieleweke.
Kieleweke.
Mimi fire si fire.
Mimi nita retaliate.
Mimi noma si noma.
So when the fire.
So kenye nilikuwa nasema, like the way life is, nobody taught us how to maneuver.
Continue.
There's a lot of traps. Kwanza if you're a boy child, there's a lot of traps out there. Like you have to walk with caution. Si kila mtu mwenye anakusmailia pia anakutakia mazuri, msee. Si kila mtu anakutakia mazuri.
Kweli.
And that being mentioned, since bado tuko kwa hiyo story ya footballers, we have our guy Pogba.
Pogba.
Paul Pogba.
Paul Pogba.
Kijana maestro.
Ai, kijana fit.
Alikuwa anaguza vizuri.
Kwanza akiwa pale Man U, namkumbuka. Namkumbuka hizo enzi.
Wewe hapo ndio umeharibu.
Shikilia, shikilia, shikilia.
Si ungesema hata Juventus.
Wagwan, brother.
But alikuwa mnoma Juventus.
Namkumbuka hizo enzi. Yeah, alikuwa mnoma hadi Juventus.
Yeah, alikuwa tu mnoma Juventus.
But Rio umpraise sana sana ile time alikuanga pia Man U. So anyway, so alicome up, amerudi back into the game.
Yeah.
Amesign contract, hii season inakuja tunamuexpect kumuona. And then akakuwa na interview akiexplain during hiyo time ya ban what he was going through, the things that he faced, that kwake ilikuanga hakuwa anafikiria vitu kama hizo zinaweza mtendekea.
Yes, actually from what he said, kinasema ni the grasp ni most of our friendships are more of transactional.
I also believe so.
In an aspect like maybe I'm with you because you can offer 1, 2, 3.
Scratch my back, I scratch yours.
I think in your, I think kwa na mabeshte siku hizi nakuaga on an aspect ya maybe unapata huu beshte maybe ni beshte juu you work at the same place or maybe you do something together. If you eliminate hizo vitu zenye maybe mnafanya hivyo pamoja, hakuna anything that will bring you close. Meaning unapatanga songa, maybe akiacha hivyo job ama job ikiisha, anaenda hapa anakuwa peke yake. Mcheki. Ukiwa na job, ukiwa na ganji, uko na mabeshte, ile unatoa form, mfike dunda, mfike bukla, uko na mabeshte. Sasa hiyo job iishe, sasa hauwezi manage ku bring hizo vitu together tena. Will you have the friends?
Itakuwa ngumu. I think so.
In real sense tu ni ngumu.
Itakuwa ngumu, but if you're lucky enough, mimi naonanga if you're lucky enough, kuna some good friendships.
Yeah, if you are lucky, unaweza pata wase wenye mnaweza kaa nao through thick and thin. Hiyo unaweza pata for maboys at times ni common. Unaweza pata maboys wenye mtoka nao since mkiwa hivyo kampo before, bado mkilala hivyo down, hamna anything under your names bado.
Yeah.
Mmego all the way through hadi sasa unapata wenzenyu maybe kuna wenye ana familia, wengine wanafanya nini, but still mnaweza pigana masimu mkae pamoja, mkule hiyo ugali pamoja.
Yeah. Kweli.
Unacheki? So friendship, though pia hufai kulalamika at times, as long as you understand.
Yeah.
Hauwezi kuwa na machungu, utaelewa tu ni life na
Yeah, Kushte, as much as watu wengi wanamtakingi kama joka, yeye ndiye alifanya nikakuja kuunderstand hiyo stuff time yenye management ilikuwa inaishia nini nini. Manze simu yangu ilikuwa ina ring na wasanii wengi wenye hadi wako Kanairo, wengi sana. Hakuna weekend nyingisha hivi sijapigiwa simu. Cheki uko Nairobi, tunaweza kama hivyo nini, Costo kuko aje? Like hiyo time, there's a time my music was like iko na aro kabisa. So time yenye vitu zilikuja zikakuwa ngori, ile yenye manager ameishia nini nini, alafu unajua sasa hata zile do zenye unakuanga nazo kidogo pale nyuma inabidi sasa zimeanza kukuja zianze kusettle bills.
Zimeishia.
Huyo tu ndo best yangu mwenye naweza sema hata time yenye nilikuwa hivi fiti alikuwa ananikallingi nini nini, hata before hiyo nini alikuwa ananicall. Yeye ndiye alikujanga akaniambia then akaniambia, bro, usikii mimi nikikuangalia hivi haukai nika uko fiti. Ndo saa ile yenye tu unaweza chapia tu boys wako tu kiasi, cause unajua wanaume hatupendangi kulia hiyo design. So ndo nikamchapia akaniambia, bro, hiyo tu ndo life na inafaa tu accept.
Yeah, ni hivyo tu.
Juu akaniambia hata mimi ni ati mimi na wewe najua mali pia, najua mali ulinipush ndo nikaingia kwa hii craft. Ndio maana mimi naweza bonga na wewe. But in real sense hawa say wote sijui ama producer yenye unaniambia sijui oh. Hawa say wote walikuwa wanataka kubonga na wewe cause there was something una offer. Sasa hii hakuna kitu yenye una offer.
Exactly. You're useless the moment.
Na inafaa ukubali. Pia wewe learn that uko na the right ya kudondoa anyone kwa life yako mwenye pia ana value.
Mwenye alete value.
So hivyo hiyo ndo kitu yenye aliniambia na mpaka saa hii na kwanga tu nimeiweka hapa. So nowadays ikwe hata ikwe maybe ni relationship ama ikwe ni nini, mimi najuanga like anytime, any day, any hour, any nini inaweza tu isha, na inafaa tu nikuwe tu ready ku accept, nijue like nitatafuta stepping stone nyingine gani, cause hiyo ishaenda.
Inaweza isha.
But away from you, so what is value?
Value. Unajua tuseme mi na Max tunapiga picha, unapata mi sina kamera, Max ako nayo. Mimi naweza taka kufuata Max sana cause najua time yenye niko pabaya na sina maybe kitu yenye naweza haya kamera. Nikienda kuongea naye kama best yangu anaweza nipatia. Nikipata hiyo kamera nikienda kupiga picha, si nimetoka kwa na kitu. There is some value ime add. Unacheki?
Na aspect ya relationship, what's the value now?
Now relationship hainanga value. Cause honestly maboy child ndo usuffer sana kwa relationship.
Relationship na watu.
No, si relationship na madem. Like nasema either ya mabeshte ama ya ikwe, cause beshte yako pia inaweza kuwa dem, right?
Tuseme ya mabeste pia ni
So what's the other value yenye watu wanaangalia yenye haikuangi, yenye sasa inafanya ni relationships haziko?
Ukikuwa na pake bro, tutakukopa pesa mtu wangu. Utakuta hadi msee siko ready kuwork but niko tu sure Orlando unacheki weekend ikifika naweza tu mwambia nitumie ka kitu.
Na hata kutumia custom.
Ataniambia manze leo FTG sina lakini chukua kaso manze. Unaona? Kwa sasa pia mtu mwenye ako nayo, hiyo ndio ufala yenye na feel inafaa pia wasenye wako na at least kama uko nayo pia watu watoe. Hiyo guilt ati ataniona aje inafaa itoke manze. Unaona?
I think Kenya mnasema ni ukweli. I think and if it ni kitu yenye msee akiweza understand mapema, then utachanga kusema ati oh, nani ako na kiburi nini. Let me, for example, yeah, hizo mambo na fake friends.
Fake friends.
For example, sijui kama umaikuwa in this situation whereby vile umesema mlikuwa na boys fulani campus, mko na yeye, mlikuwa mnapiga. At that time you had something in common, is ni mlikuwa mnaenda campus same, mlikuwa mnaenda daro same, anakusainia siku yenye hujaingia class the same way, unaona? But unajua life huwa ina vitu
Vitu change mbio mbio.
Vitu vichenjanga.
zibadilika, vitu vichenjanga. And then unapata like circle yake pia inaanza kubadilika according to the lifestyle pia yenye ako nayo, si ndio?
Amechoose, yeah.
For example, let's say Orlando amemake it, si ndio?
Yes.
Orlando siku hizi ana make six figures, si ndio?
Amen.
Kuna a certain lifestyle yenye atakuwa anaishi nayo, si ndio? Na haizi tubeba na hiyo. Like for example, maybe yeye ana make six figures, sisi bado mi ndo na struggle. Acha nitumie mimi, unajua Max anasemanga jiongelele. Mi niko hapo, si ni mabeshte, Orlando amemake it, ana make six figures. Kuna restaurant yeye anaweza enda na afford hiyo lunch, si ndio? Mi siwezi. So nakuwa nikaa burden, si unaona? Like ndaenda hapo nianze, hey, hapa kidogo, hey, si na unaona, hatuwezi shinda.
Noma.
Yeye kwake that's a regular life, unaona?
Yeah.
Yeye kwake ni regular kwenda hiyo place, anagonga zake chupa mbili, analipishwa punch. Mi nimezoea kwenda place like beer maybe ni 250, 3, so ikienda sana. So definitely atani cut off, not because ati ye ni beshte mbaya, but because pia naanza kuwa burden kwa maisha yake, like siwezi keep up na maisha yake. So yes, tutakuwa bado si ni mabeshte, but hatuwezi hang out vile tulikuwa tuna hang out kitambo.
As much.
Una get? So I feel like ukiona msee beshte yako maybe amepanda levels, mpigie makofi, clap, siku yako pia inakuja. Aim tu pia we kupanda, because unaona semanga ukipanda pia circle yako ina changingi, because you can't hang out with the same people wenye ulikuwa una hang out na wao pale mkichana. There's no way. Pia we hadi neighborhood utahama.
Yeah, OGC alitoka Kayole.
Utahama uende place uanze kuitishwa service charges. Unaona, hatuwezi kuwa tuna have the same conversation. Same way na ukiingia marriage inakuanga ngumu,
Yes, tell them, tell them, tell them. Waambie.
Wacha Joe mwage roho hapo.
Inakuanga ngumu sana kukaa chini na mabachelor. Utakaa chini na sisi tunapiga story, by this sasa leo tunadishi nini? Max akupigie, mimi nayo naenda kupiga maindomie na kasosi.
Sosi, good.
Unaona? We kama mse uko married, we unajua unafika home kama kuna food. Huwezi relate na Max. Huwezi, you get?
Mbona unitumie kama example?
Si unapenda noodles na sauce.
Si, ama uko na mtu?
Niko na mtu
Mngempatia example ya ugali angejam.
Max ako na mtu.
hapo, eliminate me, eka Orlando.
Niko na mtu.
Tushatu ya Orlando.
Niko na mtu.
Kuna mtu.
So I feel kuko hivyo. Ama
But let me tell you one thing. Unaona hapo aspect ya men and having friends who are somewhere up there, but bado uko hapo. Unaona tu ile feeling mse feel to like hapa si belong.
Exactly. Hiyo ndo.
Unacheki?
Najitoa tu pole pole.
Like I remember nikiwa kampo nilikuwa na beshte fulani. Though tunapiga picha pamoja. But unajua sasa yeye sasa hayuko chuo sasa. Unacheki yeye already ashaanza kuanza ile maisha hapo nje. Mimi nikipata ganji yangu najua nafaa kulipa fee kwa kufanya hii. Basi akipata ganji yake yeye anaweza sema, "Ah, acha tufike sherehe, acha tufike sherehe." Azamua buy luku yote ile luku anadai, ile gwanda fisa, aingie tu sherehe kama amechafua. So pata anytime angeniambia, "Maxi, niko na form etokea," ningempatia excuse. Juu sasa na feel
Juu hizo sherehe zake anapiga sherehe na pesa yenye wewe ungepata hata job yako moja jo.
because priorities ni different. Priorities ni different.
sasa juu na feel naenda hapo kufanya nini? Naenda hapo kubuy mi na feeling ni weird sana mwanaume anibuy hivyo pombe, like haini make sense. Nacheki.
Anakutaka.
Literally. Ati hata sijatoa bob. Mbona unibaie pombe, like aje, unacheki?
Ni ukweli, ni ukweli.
Like haijai nimekia sense. So nita avoid, nitalenga juu najua nda feel kama niko place iko odd. Juu najua bado hapo bado sifiki. For men ni normal. Nakwambia tu, "Ah bro, mi niko poa, nyinyi ishieni tu." Unaona? Juu hiyo mambo unakaa ni kama wewe ni princess. Ndo unaitishiwa. Haileti shangwe yo.
Manze ni kama kutadwil mahali alafu unaambiwa nani atalipa bill. Hiyo utakangi kuenda wala.
Hapo ndo unasikianga, hey, by the way, Joe, si ufike pale uniletee jacket kwa gari.
But pia ina depend na venye mabeshi za unajua same way unasema huwezi kaa ukibaiwa nini. Ina depend pia na venye una relate na mabeshi zako. Because mimi nimekuwa na friends wenye saa zingine sina. Bro, takunywa pombe. Saa zingine hana.
Zimini conscience yangu tu.
Bro, as in takunywa bila kuulizana, una get? Tunaulizana ile once.
No, kuna hizo, unajua the good thing about guys is naweza kakushtua, hey, ni aje, tokezea.
Tuko fiti?
Sitaki excuse ati huna do, mi nimekwambia tokezea.
Tokezea, we kuja.
Wacha story mingi.
Kuna madem tokezea. Kuna nimesema tokezea.
Unacheki, but then kuna ile, and also it depends na
Orlando, do you know hiyo issue tukaza ile one day mkaa chini mkiongea sasa ule Orlando atuangi kitu kila time tu anaitwanga. One day utaambiwa hiyo kitu.
Anatokezeanga tu. Ukianga
Wallahi ndio unaambiwa in a joking way,
ni ukweli, yeah, ni ukweli.
But ni serious.
but itakam.
Chini ya maji. But it also depends on your upbringing. I would like to think so. It depends on your upbringing na vile mlikuwa mna handle do in your family, because if maybe you came from, I'll use something like a humble background, you want to reach to a point where you are very independent, because ulikuanga place whereby mlikuanga so dependent on maybe usaidizi hapa na pale. And I totally get it, because I also have that mindset whereby mi will try as much as possible, hata tukienda out nijisimamie drinks, hizo vitu kama hizo. Mtu akinitumia do namuuliza, "Kwani unataka kunichipo? Form yako ni gani?" Unaget? So like I think, and me personally, I think it comes from upbringing yangu, because tulikuanga so dependent maybe on hivi hapa nini tunaombaomba, but nataka like ni reach to a point where I'm fully independent. Sitakangi, si feelingi poa nikienda place and then nategemea msee.
Hata mimi yo.
Nasikianga niko so uncomfortable and I can't be myself, because now Either I'll have to suck up to this guy because maybe yeye ndo anatusimamia nini nini. So unaona?
Yeah, I agree. Mi ukiniita mahali ndakwambia acha nikam nibuy hivyo soda.
But sasa niko na kitu kama hii.
Ama acha nikam ndakubuyia unga.
Mi niko na best yangu fulani, akinipigia simu ananiambianga, "FTG, manze niletee tu tumbo, natafuta tu watu wenye wanaweza leta tumbo." Utapeleka tumbo?
No, it's okay. Tunasema iko sawa hivyo.
I'll do it once, but hizi kwa mara ya pili.
For example, unaona mi ukinishtua,
Siwezi rudia.
Ah, mi nami nikikwambia utakuja hata mara tano.
cheki, cheki, unaona mi ukinishtua unipigie John aje tokezea, ndakam by the way.
Zi.
Ndakam, sitakuwa na shida, but I'll make sure at some point I also return the favor. Hata si lazima uni like siku moja, like itakuwa tu in the back, itakuwa inanisumbua tu akili vibaya
Exactly.
Walai.
mpaka nirudishe. I don't, okay, sometimes wase husema ni toxic nini, but hivyo ndo.
Na it's legit, it's legit, man.
Yeah. So like we said in the beginning, hakuna mse alitufunza how
In the beginning.
Ningi ningini.
in the beginning, hakuna mse alitufunza how to maneuver hii life. Hii life tunaichukua vile haina formula, tunaichukua vile inakuja,
Haina formula.
Kweli.
tunaichukua vile inakuja, na every day tunaamuka si tunapeana shukrani, inshallah tuamke kesho nini.
Nashukuru pia.
Sema ukiamka unapeana. Fantastic.
Unapeana.
Nimeshika hiyo.
But as much as tumesema hizo vitu zote, zile vitu zenye Pogba alikuwa anasema, pia kuna venye tu zili hit different, yani kuna tu venye zilikuwa zina hit different.
Zilikuguza.
Zilikuguza.
Yani unaweza imagine ati venye tuko hivi tumestruggle pamoja, sasa pake imekam and then maybe ngori na inafolia one of us, alafu ile design yenye tunapigianaga simu inaisha kabisa, anategea nini, hiyo kitu inaweza kuweka kwa depression mbaya.
Inaweza dai.
Inakuingiza depression vibaya sana, but that's life.
Unajua huyu jamaa alikuwa anaongea, alafu zile facial expression alikuwa anaweka, as much as alikuwa anajaribu kusmile, kucheka hivi ikae ni kama it's a normal thing, manzi haikukua.
Anajaribu
Unaona?
Na that said, sijui hii season vile tunaingia with a lot of, na nikiongelea season naongelea football.
Emotions.
Naongelea football season. Tunaingia with a lot of emotions because also something that happened a few weeks back ni we lost, okay, as we shoot this episode tumepoteza
Diogo Jota.
Jota, and as it drops itakuwa now ni a few weeks.
But as it drops. Yeah.
I was just looking, and this is something I said in the beginning of the last episode, whereby ukiangalia like the past 1 month and few weeks, this guy was living the life. Yeah?
Winning trophies.
From winning trophies APL na Liverpool, National Cup na Portugal,
Oa.
He had a wedding.
kufunga ndoa nini, and then 5 days later, ye na brother yake.
Na alikuwa na successful surgery before, yani I'm sure the family celebrated. Unajua kuwa na surgery successful kwanza kwa lungs si kitu rahisi. So unaweza imagine familia imebambika, ye mwenyewe amebambika na familia, hizo trophies, amekuja ameoa, amebambika.
Yeah, hata anarudi, alikuwa anarudi camp.
Na kwanza unasikia marriage si ati ilikuwa tu na dem fulani, ni dem mwenye alikuwa amekaa naye for like sijui ni 10 years or something.
10 years. 10 years.
Wow.
So you can imagine wow. Dem amefeel aje, like finally I've been married, it's only days.
Now, something to add salt on the wound. Alikuwanga na watoi watatu. Alikuwanga na watoi watatu na wote ni walesi.
Game over.
Yeah. So it's quite sad life. Ronaldo alitweet akasema it doesn't make sense. It doesn't make sense that tulikuwa na umse juzi tu tunasherekea National Cup, sahii hayuko. And then this inanirudisha back to our country and what's been happening. Going back to Boniface, also Boniface passed this week as we are shooting the pod alipass.
Kariuki.
Yeah, the Boniface Kariuki.
Yeah, and huyo alishutiwa kwa kichwa.
Ni huyo mwenye alipigwa risasi akiuza mask.
Yeah.
Alipass, and you can imagine hiyo day msee alikuwa ameenda shughuli zake kuuza mask because alikuwa anajua hiyo siku wase watataka mask.
Yeah, akaona opportunity.
Akaona opportunity
Kumbe is walking into his death, mazee.
and then kidogo kidogo ajarudi home.
But the funny thing kilinibo after wali announce hiyo amepass, ile motherfucker ilimshoot inatoa statement hapo hivyo. Sijui ati sorry, like the audacity.
Sasa hii tusiingilie hapo, tutajam.
But mimi sasa ukiangalia life how it goes.
Hadi mi nilikuwa nimeanza kuboil.
Mtu so unafaa kuishi aje? Enyewe life haina script.
Haina script.
So unafaa kuishi aje? Ugather until the end isipotee, ama uishi venye unaishi, ziende venye zinaenda, 'cause you never know now.
Autopilot tu.
Autopilot.
But tena ukiishi autopilot ni risky cause you can't.
But autopilot pia ni risky. Unaweza ishi autopilot uende mpaka 90.
Walai tena. Unaweza tii.
Unaweza ishi autopilot uende mpaka 90. Ama uishi freelance whatever.
Alafu unajua sasa utasemaje?
Yeah.
Ona hakujipanga. Unaona Orlando hakujipanga na ujana yake alikuwa tu anakula pesa.
Yeah. 'Cause unajua the path to poverty.
By autopilot sijasema tukue maskini.
Umekataza nini yangu fulani. Nilikuwa nakuja na proverb kali but sawa.
Sijasema tukue maskini by autopilot.
Anakuwa anakuja na proverb.
Unacheki? The proverbs jiekee gasia takataka kumbavu.
Niambie. Hey.
Hey, pole pole umekuja na
Bana.
Ndio maana kuna song fulani ya Harmonize inaitwa Dunia.
mapanga.
Hey, hey.
Like ukisikia for real, najua mi I listen to music
Inaitwa nini?
inaitwa Dunia.
Dunia, dunia, hey. Aya.
Unajua nilikuwa naisikianga passively na haikuwa ni hit until
Oh, saizi ni hit song.
Sasa imehit.
the time yenye zizizi like haikuwa ni
Saizi ni hit song.
Aku digest fiti donge.
Hapo digest.
until the time yenye nilipotezaga mtoi wangu.
Hapo ingest.
Nilikuwa nasikianga hiyo ngoma naanza kujiuliza tu maswali mob, yani ndio unajua naongelea tu everything that is happening kwa life.
Yeah.
In your life.
Leo wewe unaweza kuwa unacheka hivi, mwenzako uko analia, unacheki
Anaumia.
Mtu alisema if you're going through it, you'll always find a song, find a meme that will always address your situation.
for real yenye ina relate.
Ye utapata.
Alafu the worst thing ni ati mtu anaweza weka joke mahali hata ajui kitu, una feel tu ni kama anakuprovoke manze.
Yeah. Anakuguza mahali.
So like after kusikiza hiyo ngoma ndo nilijiambia kwa jirani kuna mtu mwenye analala njaa manze, na huku wanapika pilau na nini na tena bado ataimuaga, unacheki.
Ni ukweli.
So kitu yenye alimaliza kwa hiyo ngoma akisema, alimaliza tu hiyo ngoma akisema kenye mi naweza tu waomba ni tusiishi kwa ubaya, let us just be human beings. Hizi ma differences mingi zenye tuko nazo juu Orlando hatuko sure, tunaweza toka hapa na ni siku ya FTG. Nyinyi mnafika hivi kejani, mmoja wenu anawapigia simu, unajua ni aje FTG ameishia, mko zile za hakuna, unajua aujuangi.
'Cause you never know, you never know.
So like the best thing we can do as human beings is just to live like tukikuwa tu pamoja na umoja, because at the end of the day hizi ni majeneza ziko hapa.
Ah, we kwenda.
We tufunge kitu we, hebu funga show. Funga show, funga show.
Si saa hii ni
We kwenda.
Hakuna, funga show.
kama tuko kwa line ya chakula bro.
Kuna
Tani ya msee imefika amekuwa served.
Bora utumie jeneza saa hizi usiku we.
But I think the main thing pia tunafaa kufanya,
Jeneza saa 5.
kwani akitumia mchana ndio
I think the main thing pia tunafaa kufanya at times, Max.
Saa 5 jeneza we bana.
Saa zingine pia I think just look for your friends and say hi.
Yeah.
Unajua kuna ile time look for, no, you never call.
Siona kupigia Orlando. Umbwa.
You never call me. By the way, look for your friends and just say hi, 'cause kuna ile siku yenye utaibika vibaya sana.
Anakupiganga na WhatsApp.
Utakuja kupiga simu, alafu unaulizia not kunini, unaulizia mse mwenye maybe hata alidedi like 3 months ago.
Hakuna mtu anachukua. Ayuko. Yeah.
By the
As in hadi swali yako ikae so odd, hata mwenye ameshika hiyo simu akuwe like ish.
Fuck, by the way.
Una get?
Alafu imagine unapiga simu asking for a favor. Shit.
Ati by the way unajua nani nani? Nilikuwa nataka, alikuwa anajua kufanya hivi nini? Anakuuliza alafu afufuke.
Ay, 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 ay. Wanasemanga there are some things that are certain in this life.
If you can look for them, look for them.
Ya kwanza ni taxes. I hope mlifile returns.
Neil.
Nil waliongeza 5 days.
Waliotuongezea, wanatulamba siku hizi. Siku hizi gava inatulamba by the way. Siku hizi by the way, ukienda hosi vitu zinafanya kazi, SHA imeanza kufanya kazi kiasi. Anyway, tutarudi kwa hiyo story.
Hapo kwa kulambwa, sijui kama language yako iko correct but sawa.
But
Just continue my brother.
okay.
Endelea tu.
Ni vitu nimeambiwa na wasanii wanafanya kazi kwa hizi ma ministries.
Wanalambwa.
Walikulamba.
Hey.
But anyway, so like I was saying, wanasemanga there are two things that are certain in this life: taxes and death.
But continue.
So vile umesema, like the best way you can live is be kind to other people. You never know huyu msee anapitia nini. You never know the stories. Mi husema for every usiku nikitoka nje kwa balcony ama niende rooftop and then naangalia mahao hizo zingine, nasemanga for every light bulb I see there's a story. Huyu msee anapitia maisha yake. Na unaimagine sasa maybe tuseme uko Nairobi hiyo city, hizo light bulbs zote, ama tutao mchana uende tu pale archives ama uende pale Mwembe, hao wase wote wenye wanatembea hapo, kila mtu ako na struggles zake, kila mtu ako na story yake. Yeah? So the best way you can do is be kind. And I think the best way pia unaweza as a person ni uishi na gratitude na kenye uko naye.
Really.
Yeah.
Jo ameguzwa leo.
And when you talk on gratitude, mi najuanga the past ni always ni history, yeah? The future just some mere hope. Alafu the present ndio the everyday gift.
That's where we are.
That hiyo ni gift msee. Ndio maana inaitwa present. Iko wrapped like a present. So it's a gift.
Sawa, tumeelewa Orlando, tumeelewa.
Na ni sawa, imetosha. You are correct.
So wave riders, we are always proud maze of our growth, of kila kitu tunafanya, and we are really, really, really thankful you guys always being with us, always subscribing, always sharing. Able to subscribe to 5,000. Tukifika 5,000 na shoot podcast ka niko nini, sina nguo, nionyeshe abs.
Na bikini.
I got abs, my friends.
Na bikini nini?
And before I forget, if you'd like to use this space, just hit us up. Fellah ataweka hizo contacts and stuff. Come yourself. Utapata kila kitu here at a fair price as you are.
As you are.
And Wave Riders signing off from my far left.
Hii mtaa iko na umbu, unajua ameshika moja.
Manze.
Ndoleta shenke.
Haina harufu.
Haina rufu, unadunga tu mahali umbu zina nyuria.
Yeah. Sign off, bro.
Guys, it's been a pleasure to have you. I go by the name of Odhiambo Max.
Oh.
Kijana mpole Joe.
Derkman FTG.
David Odhiambo.
And it's been me. Yeah, so it's been me, this been us. Tunawapenda sana. Always remember, like, share, subscribe.
Tuko na gratitude, tuko na gratitude.
Tuna gratitude. Sasa ni nani huyu doze na kondo? Unajua bado hiyo story haijanitoka kwa akili.
Guys, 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 guys.
Hakuna, tuambie.
Fellah, Fellah, Fellah.
Uliombwa wapi huko nyumba?
Na Julia wa.
Director, producer.
Uliombwa wapi huko?
Wameanza kwenda off script.
Kwani uko na beste ya shauo?
Eh?
Eh?
Ashau.
Lakini pia
Kwani hamna mabeshte wenye wanafanya nini wakienda kulala?
Aje.
kwa nini?
Ah.
What is the reason behind?
Mbona uko na beste kama hao?
Ai, hapa.
Bana, guys.
Mi nakubali mabeshte wote.
If you are the friend of to this guy, bana, badilisha mienendo.
What's up, Wave Riders? Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh.
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
We are the K Clique Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.